Kishindo cha awamu ya sita.
Mwanza, mkoa wenye fursa nyingi za kiuchumi. Wakazi wa mkoa huu shughuli yao kuu ya kiuchumi hutegemea Ziwa Victoria, uvuvi. Soko kuu la samaki la kimataifa liko Mwanza, Kirumba, hukutanisha wafanyabiashara mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Kongo, Uganda na nchi mbalimbali hufika mkoani Mwanza kwa ajili ya biashara ya samaki. Hivyo, bila uwepo wa usafiri wa uhakika wa vivuko, shughuli za kiuchumi katika mkoa huu zinaweza kukwama. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA inatekeleza ujenzi wa vivuko 7 nchini vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 42. Hii yote ni kumhakikishia Mtanzania katika kanda ya Ziwa anafanya shughuli zake za kiuchumi bila mkwamo. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Kazi yangu ni moja tu, kukupitisha na kuifahamu miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
TEMESA ni wakala wa serikali ambao kazi yake kubwa, kwanza niseme huko chini ya Wizara ya Ujenzi, ni mojawapo ya taasisi iliyo chini ya Wizara ya Ujenzi. Kazi kubwa za TEMESA moja ni kufanya matengenezo ya magari, pikipiki na mitambo mbalimbali ya serikali. Jukumu la pili kubwa ni kufanya usanifu na usimikaji wa mifumo mbalimbali ya umeme. Pia TEMESA tunao jukumu la kusimamia uendeshaji wa vivuko kote nchini pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu, ushauri wa kihandisi, consultancy. Na jukumu letu la tano ni ukodishaji wa mitambo ya ujenzi, hasa ujenzi wa mabarabara. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio majukumu ya TEMESA. Na katika mwaka huu wa fedha 22/23, sasa tunakwenda 23/24, TEMESA inatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya kuboresha zaidi huduma na kuboresha maisha ya Watanzania. Sasa tumekutana hapa Mwanza, labda nianze kwa kuzungumza miradi iliyopo katika kanda hii ya Ziwa upande huu, ambapo miradi ya upande wa vivuko tuna miradi mingi inaendelea katika utekelezaji. Kwa mfano tu tuna ujenzi wa vivuko vipya 7 nchi nzima, lakini kati ya hivyo vitano vinajengwa upande wa huku. Hapa tulipo tupo kwenye yadi ya mkandarasi Songoro, ambapo kuna ujenzi wa vivuko vipya vitano unaoendelea katika hatua mbalimbali. Hivi vivuko ni vile ambavyo vitakusudiwa kutoa huduma pale maeneo ya Kisorya Rugezi, Nyakariro Kome, Bwiro Bukondo, Ijinga Kahangara pamoja na Buyagu Mbarika. Hivyo ni vivuko vitano ambavyo vinajengwa katika karakana hii tulipo hapa. Lakini pia tuna vivuko vingine viwili. Tuna kivuko ambacho kitafanya kazi Mafia Nyamisati, kinajengwa pale Dar es Salaam, pamoja na kivuko kingine ambacho tunaita ni CTAX ambazo zitatumika pale Magogoni Kigamboni, na zenyewe zinajengwa Dar es Salaam. Kwa ujumla ni vivuko 7 vipya na gharama yake ni takriban bilioni 42. Kwa hiyo serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa katika eneo hilo ili kuhakikisha maisha ya Mtanzania yanazidi kuimarika siku mpaka siku. Lakini pia kama nilivyosema kwenye majukumu, TEMESA pia ina jukumu la matengenezo. Kwa hiyo tuna karakana mbalimbali. Na ukanda huu pia, kanda ya Ziwa, tunazo karakana. Katika kila mkoa nchini tuna karakana. Sasa ili pia kuboresha huduma za matengenezo ya magari, serikali yetu imewezesha kufanya ukarabati wa karakana za mkoa huu wa Mwanza, karakana ya mkoa wa Mara, karakana pia ya mkoa wa Tabora na Kigoma ambayo tunachukulia kama iko ukanda wa huko. Kwa hiyo wote ni uwekezaji unaendelea, ni mabilioni ya pesa yanawekwa. Serikali inataka kuona kila nyanja ya huduma ya TEMESA inaimarika ili Mtanzania ahudumiwe kwa ufanisi na ubora zaidi. Katika utekelezaji wa miradi unahitaji usimamizi wa karibu sana ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa ufanisi mkubwa na kwa wanasema value for money. Tuna bahati kwamba tuna mkandarasi ambaye ni mbobevu, ambaye ana uweledi lakini ana uzalendo mkubwa. Huyu bwana, ndugu yetu Bwana Songoro ni mtu ambaye amekuwa anatusaidia sana. Ni wale wanasema hahitaji usimamizi mkubwa sana ili kukupa kitu cha ubora wa juu.
Kwa hiyo anatusaidia katika hilo, lakini tuna changamoto katika eneo hilo. Lazima kuwe na usimamizi mzuri, na sisi kama wakala tulijiona kwamba kidogo tunapelea pale. Kwa hiyo tukaingia makubaliano na wenzetu wa chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute, ambao watakuwa sasa kama mkandarasi mshauri katika miradi hii ya ujenzi na ukarabati wa vivuko. Kwa hiyo ni changamoto ilikuwepo, lakini tofauti na hapo hakuna changamoto kubwa sana. Ni mambo ya kawaida tu ya kiutendaji na miradi inakwenda kama unavyoona. Hapa tunazungumza kwa wastani katika vivuko hivi vinne tunavyoviona hapa tumefika 70% ya ujenzi. Kwa wastani kuna vya 89%, kuna vya 68%, lakini on average tuko takriban 70% na tuko ndani ya muda. Kwa hiyo hatuwezi kusema kuna tatizo kubwa, hakuna. Sasa hivi kwa vivuko vilivyopo, lakini hata hivi vipya vinavyokwenda kutengenezwa, ni kuhakikisha vinasimamiwa vizuri kwa ufanisi ili kuwe na uhakika, reliability tunaita. Mtanzania anapotaka kutoka pointi moja kwenda nyingine aweze kutoka kwa uhakika na bila kuwa na mashaka ya ufanisi wake wa majukumu yake ya kila siku. Hilo ni kubwa ambalo tunaliangalia, lakini pia ni utunzaji mzuri wa hivi vyombo ili kuipunguzia serikali gharama ya ukarabati mara kwa mara, lakini pia kuwezesha Watanzania kuwa na huduma endelevu. Maana kivuko kikiharibika inabidi kitoke pale eneo la huduma kije huku kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo inaleta usumbufu kwa wananchi. Kwa hiyo tunajitahidi vitatunzwa vizuri na vitaendeshwa vizuri ili Mtanzania wa kawaida afurahie maisha yake ya kila siku.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu yuko hodari imara. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu mpango kanyaga twende Suluhu.
Ujenzi wa mradi huu unatekelezwa na kampuni ya wazawa, kampuni ya ujenzi wa meli na vivuko ya Songoro iliyoko mkoani Mwanza. Meja Songoro ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ujenzi wa meli na vivuko ya Songoro. Anatuhakikishia thamani ya fedha ya serikali katika utekelezaji wa mradi huu, huku Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA kupitia kaimu meneja kanda ya Ziwa na Magharibi anasema swala la ubora na usalama wa vivuko hivi umezingatiwa.
Katika labda nielezee ufupi miradi hii ambayo tunaendelea na ujenzi wa vivuko vipya vya TEMESA. Kuna kivuko kipya cha Rugezi Kisorya ambacho kina uwezo wa kubeba abiria 800 na tani 170 ya magari na mizigo. Hatua tuliofikia katika ujenzi wa kivuko cha Rugezi Kisorya ni 71% ya mradi kukamilika, na tunatarajia hichi kivuko kukikabidhi serikalini mwakani tarehe 29 Aprili 2024. Lakini kivuko tena kipya kingine ni kivuko cha Ijinga Kahangara ambacho hichi kivuko kina mpaka saizi kina asilimia 68.5, ambacho ni kivuko kitatarajiwa pia kukamilika tarehe 29 Machi mwaka 2024. Tuna kivuko cha tatu kipya ambacho kinaitwa Bwiro Bukondo ambacho na chenyewe kiko kwenye hatua nzuri, kiko kwenye hatua ya asilimia 72, na tunatarajia kukabidhi serikalini hichi kivuko kianze kutoa huduma tarehe 29 Machi 2024 pia. Lakini pia tuna kivuko kipya kikubwa cha Nyakaliro Kome ambacho pia kina uwezo mkubwa wa abiria 800 na tani 170 za magari na mizigo. Chenyewe kiko katika asilimia 55.5 na tunatarajia hichi kivuko kukabidhi serikalini tarehe 29 pia Aprili 2024. Kuna kivuko kingine kipya cha tano kinaitwa Buyagu Mbalika. Chenyewe kiko kwenye hatua za awali, kiko katika asilimia 35, lakini ni kivuko kidogo ambacho tunatarajia kinaweza kukamilika tarehe 23 Februari mwaka 2024.
Kwa kweli katika vivuko nilivyovitaja hapa, kuna vyote hivi tarehe ambazo nimezitaja ndio ziko katika mkataba, na mpaka sasa hivi tunatarajia hatuna changamoto, tutakamilisha ndani ya huu muda ambao uko ndani ya mkataba wetu na makubaliano kati ya TEMESA na Songoro Marine. Kwa kweli kwanza tachukua fursa hii kwanza kabisa kushukuru sana serikali na kumshukuru kiongozi wa nchi hii ambaye ni mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ninaongea hivyo kwa sababu ninafahamu na ninatamani leo waandishi wa habari muoneshe wa Tanzania kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu. Vivuko hivi vinaenda kuleta maendeleo makubwa sana katika taifa letu. Na sisi Songoro Marine kama kampuni ya wazawa tunatoa shukurani kubwa sana tena sana kwa kuwa part ya kutekeleza hii miradi na katika kuwa sehemu ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Na tunaendelea kuipongeza sana serikali kufanya maamuzi na kuchagua kutumia kampuni za ndani. Sisi huwaga tunasema kampuni hizi za ndani, kama mfano kampuni yetu na wengine wenye kampuni za ndani, tukipewa dhamana tunatakiwa tufanye kweli, tufanye miradi ya uhakika na kwa wakati na kwa ubora ambao ni ukuzidi hata kampuni za nje. Lakini tunaishukuru sana serikali na tunaiomba iendelee kuwapa vipaumbele kampuni za ndani ili tutengeneze uchumi ambao ni endelevu, kwa sababu kazi zote mkifanyiwa na watu wa nje, siku wakiondoka ile knowledge transfer haipo. Kwa hiyo mnabaki tu na vitu hamjui kuvimaintain, hamjui kuviunda. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri na tunaipongeza serikali na tunaomba waendelee kutumia kampuni za ndani.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Jukumu langu kubwa ni kusimamia ubora wa ujenzi wa vivuko tunavyovijenga, pia kusimamia ukarabati wa vivuko tunavyokarabati. Na katika kusimamia ubora, usimamizi wetu tunautekeleza katika hatua zifuatazo. Tunafahamu kuwa parts nyingi zinapatikana nje, nyingine zinapatikana ndani ya nchi, lakini katika kila hatua ya ujenzi sisi tuko hapo, tunahakikisha tunaangalia zile specs, kwa sababu kila kivuko kina vigezo vyake kwamba lazima kiwe na uwezo fulani, kubeba tanaji fulani na kijengwe kwa utaratibu ambao kitakuwa salama kwa wananchi kitakapokuwa kinahudumia wananchi. Sasa kwa mazingira hayo, sisi kama wataalamu na mimi kama msimamizi nahakikisha stage, hatua baada ya hatua, nahakikisha ule ubora wote umezingatiwa. Plate zinapofika na kuja, tunapima kuona the thickness ambazo zimekuwa recommended kama moja kati ya kigezo muhimu zimezingatiwa. Mfano katika bottom plate kama inakuwa ni milimita 10, lazima iwe milimita 10. Katika hali kwa maana ukuta milimita 6 lazima iwe 6. Kadek milimita 8 lazima iwe 8. Lakini vivyo hivyo kuna vile vinavyotoka nje kwa maana hizi machinery parts, engine, propulsion unit na vifaa vingine ambavyo pia tunavileta kutoka nje. Hivyo navyo pia vikishafika kwa maana ya engine lazima tukague serial namba yake, kama manufacturer ni Caterpillar, ni Caterpillar ina piston kadhaa, labda sita, ziko sita, uwezo wake ni horsepower kadhaa, ndizo hizo. Nia ni moja tu, kwa sababu vivuko hivi vinahudumia wananchi na ni majini, kwa ni lazima viwe katika kiwango ambacho ni bora zaidi, lazima viwe katika ubora ambao ni wa hali ya juu, ili wananchi waweze kusafiri vizuri, wavuke mito, maziwa wakiwa salama bila changamoto zozote juu ya maisha yao. Tunahakikisha pia ule mkataba tumeumiti, mkandarasi ametekeleza mradi kama mkataba unavyomtaka, kwamba ule muda utakapofika awe amefikia mwaka 2024 mwanzoni, vivuko hivi vitaanza kufanya kazi, vitakuwa vimekamilika. Ikiwa na maana kwamba hapo unapoviona hivi vitatu, ile kule Bwiro Bukondo, tunalogeza Kisorya hapa, tunajenga Kiangala. Hizi Zote ziko zaidi ya 60%. Ni kimoja tu ambacho bado hicho ambacho tunaenda, lakini hivi vitatu vyote ni zaidi ya 60%. Ambapo hiyo Buyagu Mbalika nini hiyo Buyagu Mbalika na yenyewe tuko utaratibu wa kufanya killing ili utaratibu wa utekelezaji wa mradi uanze. Kwa ndani ya 2024 tunakaribisha wananchi wote washangilie kishindo cha awamu ya sita. Kwa hiyo tuko vizuri. Tunapovijenga vivuko hivi tunaangalia na idadi ya watu, population ya watu ambao tunaenda kuhudumia. Unaona hii hapa, hii ni Rugezi Kisorya. Hii ni tani 170. Ikiwa na maana kwamba itabeba abiria 400 waliokaa na 400 waliosimama, lakini pia magari madogo 22. Lakini ukienda Bwiro Bukondo kule ile ni tani 100. Tayari ume experience difference, lakini hii ni kutokana na population na sehemu husika. Kwa sababu pia tunazingatia ule uendeshaji, gharama za uendeshaji. Kwa hiyo tunapeleka kivuko sehemu kulingana na mahitaji yaliyoko pale. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pesa ya kutosha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii. Kwa sababu mara zote katika usimamizi wetu na usimamizi wangu kwa nilivyosema pale mwanzo, kisha kwa nimefanya ukaguzi, tukaandaa certificates ili mkandarasi aweze kulipwa, ni ndani ya muda mfupi tunaletewa hela tunamlipa mkandarasi. Kwa hiyo shukrani zetu sasa kama TEMESA kwa niaba ya mtendaji mkuu tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutushika mkono kuhakikisha kuwa tunatekeleza miradi vizuri bila changamoto za kucheleweshwa malipo, na mpaka sasa naendelea kulipwa na miradi iko vizuri. Na ndio maana sasa kwamba kufikia kipindi hicho 2024, kwa sababu changamoto ya malipo haipo, tuko vizuri, tutakuwa tumekamilisha miradi hiyo. Kanda yetu hii ya Ziwa kwanza ina vituo 13 vituo, lakini vivuko viko 17, na vivuko hivyo 17 vyote viko katika operation. Sasa mashine yoyote inapofanya operation pia inahitaji marekebisho kwa sababu inachoka pia. Humo ni majini na muda wote ni operation. Sasa kwa mazingira hayo, vivuko vyote ambavyo vikishafikia hatua hiyo ya kuchoka, tunafanya ukarabati. Na ukarabati pia tunafanyia hapa, na mpaka sasa tumekarabati vivuko kadha wa kadha hapa hapa na vinaendana na operation. MV Misungwi tumekarabati hapa, MV Ujenzi tumekarabati hapa, MV Mara tumekarabati hapa, MV Musoma tumekarabati pia. Na nia kuu ni hiyo hiyo, tuhakikishe vyombo vyetu viko salama, vibebe wananchi wakiwa salama na wafurahie huduma iliyo bora. Sababu katika shughuli zetu za kitaalamu na uendeshaji wa vivuko tunapima katika mazingira mawili, availability na reliability, uwepo na utumikaji. Sasa kwa mazingira hayo tunataka vilivyoko vyote pia vifanye kazi vizuri. Sasa ili vifanye kazi, tunahakikisha ile routine maintenance na ukarabati mkubwa kwa maana ya major rehabilitation unafanyika vizuri. Kwa hiyo pia tunafanya ukarabati huo na tayari tumetoa vivuko vya kutosha, tumevikarabati, vinaendana na kazi. Na pia katika ukarabati huo pia kama nilivyosema tangia mwanzo pale kwamba shukrani zetu ni kwa mama yetu na serikali ya awamu ya sita siku zote, kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TEMESA, ni kwamba hata katika ukarabati tunaletewa pesa kwa wakati, tunakarabati kwa wakati, na mpaka sasa operation inaendelea vizuri ndani ya kanda.
Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea.
Mtazamaji, unaangalia Kishindo cha awamu ya sita. Leo hii nimepiga kambi katika karakana ya kampuni ya ujenzi wa meli na vivuko ya Songoro, ambapo mradi wa vivuko vitano vipya unatekelezwa. Kampuni hii imeajiri zaidi ya wafanyakazi 500 ambao wananufaika na ujenzi wa vivuko.
Nilipoingia hapa nikapelekwa nikapata cheti cha BV ambayo ni international kupitia kampuni ya Songoro Marine, wakanisomesha tena nikapata cheti cha GL, nikaa na cheti viwili vya international ambayo ni makampuni ya ubora wa international mbili tofauti. Baada ya hapo tukaendelea na kazi, tunafanya kazi zetu vizuri.
Mafanikio yangu binafsi, kwanza najivunia kuwa Songoro kwa kuwa mimi naendesha familia yangu. Pesa ambayo napata kupitia kampuni ya Songoro Marine inanisaidia kuendesha familia yangu na watu ambao wako nyuma yangu mbali na familia yangu. Nimepata mafanikio, nimepata kibanda changu kupitia Songoro. Watoto wangu wanasoma kupitia Songoro. Hata familia ambao wako mbali, wazazi wangu nawasaidia kupitia Songoro. Kwa hiyo najivunia hilo. Vile vile nashukuru sana kampuni kwa hilo.
Kwa kweli uwepo wa Songoro imesaidia sana jamii. Kwa mfano, sio kwamba wote wamesoma. Unakuta tuna asilimia ya vijana wana nia ya kufanya kazi, lakini background kule nyuma haiwezi kuwasupport kujiendeleza kielimu. Lakini Songoro ni kampuni ambayo inaweza kusema ni ya kipekee. Haiangalii elimu kivile kwa vijana ambao wana nia ya kujifunza kazi. Pale unapotaka kujua kazi, unapewa fursa. Unaambiwa uingie kazini, unafundishwa kazi mpaka utakapoelewa na unaajiriwa. Na hata hicho kipindi unajifunza kazi, still kuna hela unapata. Sio kwamba umekuja kujitolea kwa hiyo uangaliwi, hapana. Ni kampuni ambayo ina deal especially na watu ambao wametoka VETA, wametoka vyuo vikuu na wale wa mitaani ambaye anahitaji kujua kitu lakini hana namna. Songoro wakija haiwaachi hivi hivi, lazima wanashikiliwa.
Wengi sana tunavidharau vyuo vya VETA. Cha kwanza, vijana wengi tunadharau vyuo vya VETA kwa sababu tunasema VETA iko kwenye elimu ni elimu ya chini sana ambayo mtu wa darasa la 7 anaweza kwenda. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu kama mimi wasividharau vyuo vya VETA, waende wakajifunze, maana hata mimi pia nimetokea kwenye VETA mpaka kufikia hapa kutengeneza meli ambazo na uwezo wa kupakia watu zaidi ya 200 kwa kutupia nguvu yangu mimi niloitoa hapa. Kwa mama, kwa mabinti kama mimi, na waambieni msikate tamaa jamani, karibuni kujifunza ufundi. Ufundi una faida, maana kama mimi naiendesha familia yangu kupitia ufundi, napiga maendeleo yangu, naendeleza kila kitu kupitia ufundi. Kwa hiyo wasikate tamaa jamani, mjitokeze kufanya kazi za ufundi.
Baadhi ya wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa hawakusita kumrudishia Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan shukrani zao kwa utekelezaji na ujenzi wa vivuko vipya.
Kuhusu vivuko, kwa kweli tunazidi kumpongeza sana. Tunaona vivuko vinazidi kuongezeka, vivuko vinazidi kuongezeka. Kama hapa tuna vivuko zaidi ya vitatu, lakini vingine vinazidi kufanyaje, kujengwa. Kwa hiyo hilo bado tunampongeza sana, kwa sababu daraja lipo na vivuko vipo. Kwa hiyo kwa njia zote hizi mbili zinaenda kuongeza maendeleo ya taifa letu, zinaenda kuongeza maendeleo yetu sisi binafsi, kutuunganisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunazidi kumpongeza sana, tunazidi kuomba kama uwezekano wa kuongeza vivuko vingi zaidi viongezwe kwa mkoa wa Mwanza, ili wananchi sisi tuwe tuna uwezo wa kuvuka, tusipate shida yoyote ile. Hata kivuko kimoja kipata hitilafu, tuna uhakika na kivuko kingine kitatuvusha. Kwa hiyo hilo hatuna wasiwasi kabisa, na vivuko vinafanya kazi vizuri, na kwa sasa hivi kiukweli mambo yanaenda vizuri sana kwa awamu ya sita.
Kwa hiyo mama tunazidi kumpongeza ili aongeze tu juhudi kwamba usafiri uwepo kwa kila wakati, isiwe mara feri imeharibika mara nini, lakini kwa sasa hivi mambo yako vizuri.
Kiukweli tumeona mabadiliko makubwa hasa kwenye masuala haya ya vivuko. Ukizingatia kipindi Mama Samia anaingia madarakani tulikuwa na feri moja tu hapa inavuka. Kwa hiyo ulikuwa mrundikano wa watu, mrundikano wa magari, lakini tunavyozungumza hapa ndani ya miaka hii mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan tuna vivuko vitatu ambavyo vinapokezana, vinapishana. Kwa hiyo hata jamu na mirundikano ya magari imeenda inapungua kabisa.
Kabla ya hapo vivuko tuseme vilikuwa ni viwili, lakini mpaka sasa tunaona feri ipo MV Sengerema, MV Misungwi, MV Mwanza, na zinafanya kazi kwa masaa 24 bila shida yoyote. Kwa hiyo tunapongeza sana miradi yote anazidi kuitekeleza katika hapa Tanzania, ikiwemo pamoja na wilaya ya Sengerema.
Wafanyakazi wanafanya kazi vizuri, vivuko vinakuja kwa wakati.
Ujenzi wa vivuko hivi vipya vinatarajiwa kukamilika mapema mwakani na hivyo kwenda kuondoa adha ya usafiri kwa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Hivi ndivyo serikali ya awamu ya sita inavyotekeleza kwa vitendo mahitaji ya wananchi. Hii ni awamu ya kwanza. Tukutane wiki ijayo katika sehemu ya pili ya mradi huu unaotekelezwa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu.
Kazi.
Tanzania kwa kasi ile ile, awamu ya sita hatulali hatupoi, kasi inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia, kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi, mama. Rais wetu mama, Mama Samia Suluhu mama, kiongozi wetu.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.